Gilly Bonny Online TV.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa tamko la katazo la misongamano isiyokuwa na lazima kote nchini. Katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na umma kwa ujumla leo tarehe 22 Julai 2021 jijini Dar es Salaam, inasomeka ifuatavyo. Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, Tanzania iko katika mapambano ya kudhibiti maambukizi ya Uviko 19, ikiwa ni wimbi la tatu la mlipuko huu tangu uingie nchini Machi 2020. Litakumbukwa kuwa Wizara ya Afya na viongozi wa serikali kwa ujumla wake kwenye ngazi mbalimbali wamekuwa wakitoa taarifa, elimu na kuhamasisha juu ya kujikinga na kuwakinga wengine dhidi ya maambukizi ya Uviko 19. Ndugu wananchi, serikali inatambua kuwa wananchi walio wengi wamekuwa wasikivu wakiitikia na kutekeleza miongozo yote ya kujikinga na kuwakinga wengine, ingawa kwenye baadhi ya maeneo mwitikio umekuwa sio wa kuridhisha. Hali hii imeendelea kuchangia kuongezeka kwa maambukizi na hatimaye kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa waliolazwa ambao kufikia tarehe 21 mwezi wa 7 2021 katika vituo vya huduma za afya kote nchini kulikuwa na wagonjwa 682 waliokuwa wanaugua maradhi ya Uviko 19. Aidha, wataalamu wa afya wameendelea kupambana na kwa moyo mmoja kuhakikisha huduma bora zinatolewa kwa wakati, lakini hata hivyo baadhi ya wagonjwa wamekuwa wakipoteza maisha. Ndugu wananchi, wizara itaendelea kutoa takwimu hizi ili kwa pamoja tuendelee kufuatilia hali halisi ya mwenendo wa ugonjwa huu huku tukiendelea kuchukua hatua za kutosha. Aidha, ili kuimarisha zaidi kasi ya kupambana na kudhibiti maambukizi ya Uviko 19, natamka kuwa kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa 7 2021 nimekataza shughuli zote za misongamano yote isiyo ya lazima na ile yenye ulazima. Tahadhari ya kutosha ichukuliwe bila kuathiri shughuli za kiuchumi na kitaifa. Naelekeza waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuwapa ushirikiano waganga wa mikoa na wilaya kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria ya afya ya jamii namba 1 ya mwaka 2009 na kuweka utaratibu mzuri kwa wale wanaoomba vibali vya shughuli zenye ulazima. Ndugu wananchi, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wake wote itaendelea kutoa elimu na kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miongozo yote ya afya. Aidha, anatoa wito kwa wananchi wote kujiandaa kupata huduma ya chanjo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotoa taarifa yake jana tarehe 21 mwezi wa 7 2021. Leo hii wataalamu wa afya wamekutana kupata mafunzo tayari kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa huduma ya chanjo dhidi ya Uviko 19 kwa hiari na bila malipo. Taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Ndugu wananchi, wito wangu tuendelee kushikamana kwenye mapambano ya kutokomeza kabisa adui Uviko 19 kwa kuzingatia utekelezaji wa afua zote za kujikinga na kuwakinga wengine, zikiwemo kuhakikisha sehemu zote zinazotoa huduma za kijamii unakuwa na miundombinu ya huduma ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, na kama maji hakuna kuwe na matumizi ya vitakasa mikono. Wananchi wote wanaotoa huduma za kijamii na wanaofika kupata huduma za kijamii wahakikishe wanazingatia afua za kinga zikiwemo kuvaa barakoa safi na salama. Kwenye maeneo ya huduma za kijamii zinazokutanisha watu kadhaa kupata huduma, kanuni ya kuepuka msongamano izingatiwe kwa kuchukua tahadhari zote. Kwenye vyombo vya usafiri, utaratibu wa kuepuka kubeba abiria kwa kusongamana uzingatiwe, na hata kabla na kabla abiria hao hawajaingia kwenye chombo husika, kuwe na utaratibu wa kuhakikisha wamezingatia tahadhari zote za kujikinga na kuwakinga wengine. Vilevile nawakumbusha wananchi tuendelee kuzingatia lishe bora, kufanya mazoezi na kutumia tiba asili zilizosajiliwa na Baraza la Tiba Asili pasipo kuchelewa kufika kwenye vituo vya huduma kwa ushauri wa kitaalam. Aidha, natoa wito kwa viongozi wa serikali na sekta binafsi na taasisi zake zote Kuonesha mfano kwa wananchi jinsi ambavyo wao wanatekeleza maagizo ya kuchukua tahadhari za kinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Vilevile natoa wito wananchi kujiepusha na tahadhari zozote kuhusu Uviko 19 kupitia watoa taarifa wasio rasmi. Taarifa ambayo imetolewa na kusainiwa na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, mapema hii leo. Jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza katika siku ya Eid el Hajj alizungumzia swala hili hili la corona, na haya ni machache katika mengi aliyozungumza.
Kwa kila unapojiona umekaa umbali usiozidi mita 1, kuna umuhimu wa kuvaa barakoa. Eneo rahisi kupitia maambukizi haya ni sehemu ya pua na mdomo, na ndio kwa sababu tunavaa barakoa ili kuzuia huyu anaposema kama anatoa mate, kama ana athari, basi asikufikie wewe, au yeye anaposema yasikufikie wewe. Hapa mimi nimejitahidi kidogo, niko mbali na mashehe, najua hata yakifyatuka hapa hayafiki kwa shehe. Ndio kwa sababu nimeitoa hii, nazungumza nikiwa huru huru kidogo. Na pia hata shehe akisema kule mpaka livuke huku si rahisi sana kulipata. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia. Kila palipo na mikusanyiko lazima utafakari hayo. Ukiona eneo hilo huwezi kulikwepa, ni muhimu kwenda, kama vile kuingia msikitini. Lakini ukiingia huko ndani unajua kabisa utakuwa chini ya mita 1, vaa barakoa ili kuepusha hayo. Hilo nalo ni muhimu sana. Ziko tahadhari nyingine, ziko njia nyingine ambazo zinapaswa watu waweze kuzitumia. Na ugonjwa huu unawapata sana kuanzia miaka 45 na kuendelea. Kwa hiyo kila mmoja ataona umri gani hapo, na ukishaona uko kwenye eneo hilo basi jua kwamba wewe unakuwa kwenye hatari ya kupata ugonjwa huo. Lakini pamoja na njia nyingine zote ambazo zimeelezwa na tuendelee kuzingatia, lakini pia tuzingatie sasa yale mambo ambayo yatakusaidia kupunguza maambukizi, kama vile kufanya mazoezi ya kila siku kulingana na afya yako na mazingira ulimo. Mazoezi yako mengi, hata kuizunguka nyumba yako mara 3, 4, 5, 6 ukatoka jasho inafaa pia. Pale ukiona afya inakuruhusu basi tembea umbali mrefu. Unapoona afya inakuruhusu zaidi, kimbia kimbia kidogo. Unapopenda michezo, shiriki michezo. Kwa kufanya michezo inasaidia sana kupunguza maambukizi, kwa sababu mwili unauweka kuwa na afya iliyotimamu ya kuwezesha vijidudu vile vinavyopambania, vinavyopigana dhidi ya vijidudu ambukizi mwilini vinapata nafasi pia ya kupambana na vidudu vyote vinavyoathiri kwenye mwili. Lakini pia hata lishe kulingana na uwezo wako, tujitahidi. Mnakumbuka mwaka jana tulielezwa kula kula limau mchanganyiko kidogo inasaidia. Kwa ile juisi yetu ile tusiache, yenye mchanganyiko wa matunda yale mengi mengi yanayosaidia sana kuzuia hiyo maambukizi. Lakini tulikuwa na utamaduni wetu wa kukaa mahali palipochemka, watu wakaipa jina maarufu nyungu. Nayo pia hizi mbinu zote hizi zitumike ili kupambana na ugonjwa huu. Kwa niliona nitumie nafasi hii kueleza zaidi eneo hili. Mufti alipokuja hapa amezungumzia namna ambavyo Waislamu hatujamudu kwenda Maka. Tuna miaka miwili sasa hatujaenda Maka. Na tulidhani mwaka huu tungeweza kupata nafasi, lakini wale kule wenyeji wetu wamesema hapana. Wamewapokea watu wachache na kutoka nchi chache ambazo wao wanaamini kwamba wenzetu walichukua tahadhari za kutosha. Ingewezekana sisi tungeendelea na hili, tungeweza kuingia kwenye orodha yao, wangesema na Tanzania mje. Sasa kwenye hili wale wanaamini sana kwa nchi ambayo watu wake wanachanja ile kinga.
Na hiyo ndio ambayo serikali ilazimika kukaa chini na kutafakari na kugundua kwamba tuna Watanzania wengi ambao wana shughuli mbalimbali, ikiwemo na Watanzania wanaotaka kwenda hija yenye masharti ya kwenda ukiwa umechanja. Kuna Watanzania wanafanya biashara na nchi mbalimbali za nje huko, nchi ambazo zinataka wanaokuja huko wawe wamechanja. Kuna wengine mna ndugu mnataka mtembelee kwenye nchi ambazo nchi hiyo inataka mtu aliyechanja. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan akasema, hebu tukae pamoja tutafakari hili jambo. Hawa Tanzania wanaotaka kuridhia kwenda huko kwenye maeneo haya wanakwendaje kutimiza haja hiyo? Lakini huko nako kuna masharti ya kuchanja. Basi maamuzi yakafikiwa kwamba basi tulete angalau chanjo kadhaa hapa, madaktari fanyeni utafiti wa chanjo mzuri ambayo wenzetu wamechanja hawajapata madhara. Manake nyingine tumesikia wengine zinagandisha hela, nyingine zinaleta madhara, lakini wakasema madaktari fanyeni uchunguzi duniani kote, ipi inatumika na watu wake hawapati madhara. Ndio tukazipata hizo chache za aina kama mbili tatu tu kati ya zote zinazozungumzwa. Sasa tukasema basi tuzilete hapa nchini, anayetaka achanje. Kama unaona mwakani ni muhimu kwenda hija, na wala akisema njoo wa kuchanja na Tanzania tukiingia, basi fursa unayo hapa hapa ndani. Lakini kama una watoto wanasoma huko nje, kuna ndugu zako wako huko na nchi hiyo inataka aliochanja, basi fursa ipo ndani ya nchi, usihangaike. Tunaambiwa wengine wanakimbilia Afrika Kusini, wengine wanaenda Dubai, wengine si wanaenda China. Sasa tukasema tusiwatie gharama wa Tanzania, badala yake tulete hapa hapa, akitaka aende akachanje, asafiri, atapata cheti cha kuonyesha amechanja kote huko, ili kutimiza haja. Ili pia hata sisi Waislamu ikibidi mwakani kupata fursa kwenda kuhiji, na sharti ni kuchanja, ukiridhia kwenda kuchanja na ili uende hija upate fursa hapa hapa nchini, usihangaike kulipa nauli kwenda nje. Hii ndio busara ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameitumia. Wewe wa Tanzania, chanjo ipo, anayetaka akachanje. Chanjo ipo, anayetaka akachanje. Hospitali zimeelezwa mahali zilipo, nenda ili utimize haja ya kwenda. Lakini pia nayo ni kinga pia kwa upande mwingine, kwa sababu wenzetu wanachanja kama kinga. Mimi juzi nilikuwa Morocco. Morocco ni nchi rafiki na Tanzania, na Waislamu mnajua sana, kwa sababu Morocco wametujengea msikiti mkubwa hapa. Kule kwa sababu ya urafiki lazima uwe umeshapimwa mara kadhaa. Wakitambua umepima uko vizuri, basi unakwenda. Na aliposikia Mtanzania na umeshapima uko vizuri, kwa sababu na wao wanakupima tena ukifika, vipimo vyao vikionyesha uko vizuri unaenda. Sasa maeneo kama hayo na sisi pia lazima tuwe tunapima mara kwa mara ili tujihakikishie usalama wetu. Kwa niliona hili nilizungumze kwa upana huu, ikiwa ni sehemu ya salamu za Eid kwetu sisi wa Tanzania, Waislamu tukiwemo, kila mmoja aone umuhimu wa kushiriki kamilifu katika kujikinga na kupambana na maambukizi ya ugonjwa huu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.